Tume ya Kitaifa ya Usawa na Jinsia imekashifu vikali tukio la hivi majuzi ambapo mwanamke alidhulumiwa na wahudumu wa bodaboda hapa jijini Nairobi, kwenye tukio ambalo limeibua hisia kali miongoni mwa wananchi na viongozi mbalimbali. Afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Betty Nyabote ameilaumu idara ya polisi kwa kile ambacho amekitaja kama kuzembea kuwakamata washukiwa wa tukio hilo la aibu. Nyabote amesema kwamba wanawake nchini wanaendelea kukabiliana na changamoto kila uchao na wakati ni sasa kwa hali hii kurekebishwa.
Na ninataka niwashauri bodaboda, watu wa pikipiki, na wapenda ni vijana wetu, na kazi najua hatuna, lakini hata kama hatuna kazi tusijipe kazi kwa mahali ambapo hapatuhusu. Ajali ikifanyika, sheria ichukue mkondo wake. Hii kuchoma magari na kuchoma watu, jamani, tuacheni, tuseme na watoto wetu waache sheria ichukue mkondo, wasichukue sheria mikononi mwao.
We are happy that the law enforcers have taken this matter into action, arrested those perpetrators, and we intend and request to see that justice is done and done not only fairly but very speedily.
Bado tukiendelea, wanawake kaunti ya Turkana wame